Katika uzinduzi wa msikiti wa Masjid Salum Ali uliopo Hombolo Bwawani jijini Dodoma, ambapo umekarabatiwa na mbunge wa jimbo la Dodoma mjini ambaye pia ni naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Anthony Mavunde. Waumini na viongozi wa dini ya Kiislamu wakiongozwa na Shekhe wa mkoa wa Dodoma Alhaji Mustafa Rajabu Shabani amempongeza na kumshukuru mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Mavunde kwa kukarabati msikiti huo.
Nashukuru kuzipeleka shukurani zangu za dhati kwa ndugu yetu Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde kwa kitendo chema kizuri cha kupigiwa mfano na kuigwa alichokifanya. Mungu akubariki sana. Na ndiyo dini inataka hivyo, watu wakitendeana mema watoleane shukurani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema, man asda ilaikum ma'rufan fakafiuhu, yeyote atakaye kufanyeni jambo jema basi mlipeni. Jema hulipwa kwa wema. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u la, ikiwa hamtopata na nyinyi cha kulipiza wema wake kumlipa, basi ni vyema mkamwombea dua. Kwa jambo hili Mheshimiwa Peter Anthony Mavunde ulilolifanya ni dua moja kwa moja hii, hata kama tusikuombee, lakini Mungu na malaika kama alivyosema mkurugenzi wa dawa, wewe tayari umebarikiwa. Na amesomea mkurugenzi wa dawa hadithi inayosema, man bana lillahi baitan bana Allahu lahu baitan fil janna, yoyote mwenye kujenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu nyumba kwa ajili ya kuabudiwa, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, hakika ya misikiti yote siyo ya Mungu, imejengwa lillah kwa ajili ya kuabudiwa Mungu. Fala tad'u ma'a Allah. Hii jumla inakuja kukuonyesha kwamba ukiingia msikitini hapaswi kuomba asiyekuwa Mungu. Man bana lillahi baitan bana Allahu lahu baitan fil janna, yoyote mwenye kujenga kwa ajili ya kuabudiwa Mungu nyumba, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atalipa wema aliyoufanya huyo aliyojenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu nyumba, Mungu naye atamjengea nyumba peponi. Sallu ala nabi. Huu ni wema mkubwa, haya ni malipo makubwa. Nimekanyaga mahala hapa tokea mwaka 2013, nadhani tarehe 3 mwezi wa 10, nimeweka jiwe la msingi katika msikiti huu, na mashallah watu wa Hombolo walivyokuwa wakarimu, wapenda watu, hadhira na shamra shamra zilikuwa kama hivi hivi na zafa kubwa zaidi. Kwa hiyo nakushukuru Mheshimiwa mbunge kutekeleza wajibu wako. Wewe ni mbunge mwenye kujitambua, wewe ni kiongozi mwenye kujielewa, na sisi umma wa watu wa Dodoma tunajifaharisha kuwa na wewe. Umekuwa mwepesi kuitika mambo yetu. Umekuwa kama alivyosema baba mchungaji pale kwamba wewe si mtu mdini, unaitika popote unapoelekezewa wito, na huo ndio maana ya uongozi. Na sisi ni raia wako mahala ambapo katika jimbo unaloliongoza. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri kwa hili ulilolifanya. Mwenyezi Mungu inshallah akufungulie milango ya kheri, milango ya riziki, milango ya baraka, ili uendelee katika zile sehemu zote ambazo umezitaja na una kumbukumbu nazo, basi Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Na hapa Mheshimiwa Anthony Mavunde anaelezea safari ya ukarabati wa msikiti huo, jinsi ambavyo ilikuwa mpaka hapa ambapo umefikia.
Risala ilikuwa inasema, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba ukarabati wa msikiti hapa ni shilingi milioni 8 ndio walikuwa wanahitaji.
Ndiyo risala ilivyosema. Mwenyekiti aliponipigia simu nikamwambia basi nimeafiki kushirikiana nao kwa ajili ya kuweza kufanya ukarabati wa msikiti wetu. Kama alivyosema mwenyekiti wangu wa wilaya, tulikuwa tuna ziara hapa katika kata ya Hombolo. Nilikuwa nimekuja kwa ajili ya mkutano wa hadhara kuzungumza na wananchi. Nilipoona msikiti nikawaambia viongozi wenzangu kwamba kwa risala mlioniletea na mahitaji ninayoyaona havifanani. Kwa hiyo leo nitakabidhi vifaa nilivyokuja navyo, lakini naomba Mwenyezi Mungu anijalie uzima, anijalie afya na uwezo, msikiti huu tuukarabati na tuujenge pamoja. Hayo ndio yalikuwa maneno yangu nikiwa na mwenyekiti wangu wa CCM wa wilaya, nikiwa na mwenezi wangu hapa ndugu yangu Mlagizi na mama yangu Mama Mtoro, pamoja na madiwani. Nakumbuka madiwani wa viti maalum, mama yangu siwaoni, sijui imekaa wapi. Mama Luhamu nakuona na mama Kutona. Hii namshukuru Mungu leo tumefika hapa tulipofika. Mheshimiwa mgeni rasmi, msikiti huu tumefanya kazi zifuatazo. Msikiti huu kwanza ulikuwa kipimo chake cha kwenda juu kilikuwa kinaishia kwenye maneno hapo, hiyo Hombolo Bwawani ilikuwa inaishia hapo. Kwa hiyo ilibidi Waislamu wa Hombolo Bwawani watafute eneo lingine la kufanya ibada. Kwa hiyo tukaufumua msikiti wote, tukaondoa paa na zile mbao za zamani, tukaongeza kozi zaidi ya kozi 4 kwenda juu ili kufanya msikiti kuwa na nafasi. Lakini pia katika madirisha yote 16 tukaiwekea grili za kisasa na madirisha ambayo unayoona ya kisasa kabisa. Lakini pia tukarudia ndani kufanya skimming, tukarekebisha ndani na pia tukaweka tiles za kisasa kabisa na tukafunga na speaker ndani kwa ajili ya kuendeshea ibada, na pia tukarekebisha mandhari ya nje. Kwa hiyo nilipokuwa naangalia ile gharama walioniletea Mheshimiwa mgeni rasmi, sana sana kwa tulichofikia hapa ilikuwa inakwenda tu 70% ya malipo ya fundi. Kwa hiyo ilibidi tuongeze vingine vya ziada, lakini leo nasimama hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia na kuitimiza hii ndoto, na nina furaha kubwa sana leo kwamba yale maombi ya wenzangu wa Masjid Salum Ali, kama ambavyo mlinipa imani mkayaleta kwangu, nimeyakamilisha, na leo shekhe wetu wa mkoa atapata nafasi kwa mara nyingine tena tangu mwaka 2013, miaka 10 iliyopita, atanyanyua tena kitambaa kuashiria uzinduzi rasmi baada ya ukarabati ambao tumeufanya. Kwa mheshimiwa mgeni rasmi, hilo ndo hasa ambalo limetuleta hapa siku ya leo. Naomba nimalizie maneno yangu kwa shukurani. Nataka nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wa msikiti huu chini ya ndugu yangu Abu na timu yake nzima kwa kuniamini na kuniona kwamba ninaweza nikawa sehemu ya kusaidia kutatua changamoto ndani ya msikiti huu. Wangeweza kumtafuta mtu mwingine yeyote, lakini imani yao ilidondokea kwangu, hivyo nawashukuru sana kwa imani hii kubwa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. La pili, nataka nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wangu wa kata chini ya usimamizi wa diwani na madiwani wa viti maalum pamoja na viongozi wa chama. Ili jambo kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya ziara yangu, walifanya kama la kwao, ufuatiliaji na kunipa taarifa kila siku ya hatua ambayo inaendelea. Kwa mimi nawashukuru sana kwa sababu walifanya kama jambo la kwao na walilipa uzito mkubwa, na kila mara Changamoto zilizojitokeza, nilikuwa nawaomba waweze kunisaidia kwa sababu wao wapo karibu na walikuwa tayari kufanya hivyo. Hivyo nawashukuruni sana Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wa kata pamoja na timu nzima ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi na madiwani wa viti maalum wa Hombolo. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki sana. Shekhe, kwa nini leo niliwaomba na viongozi wengine wa kata waje hapa? Kwa sababu mmenifungulia mlango Shekhe. Wewe unafahamu kabisa mimi ni muumini wa dini ya Kikristo, lakini nafanya kazi nyingi sana na ndugu zangu Waislamu kwa sababu mlinifungulia mlango. Tunaishi kwa upendo, kwa kuheshimiana na viongozi wangu, na ndio maana nilitamani na wenyewe pia wawepo siku hii ya leo. Sisi tumekuwa familia moja, nilitamani katika jambo linalonihusu na wenyewe washiriki. Hivyo nikushukuru sana Shekhe wangu wa mkoa kwa ushirikiano mkubwa sana ambao umeendelea kunipa. Umenifanya kuwa sehemu ya familia, lakini vile vile umenifanya kuwa sehemu wa mipango mbalimbali yanayohusu dini ya Kiislamu katika mkoa wetu wa Dodoma na hasa katika eneo ambalo nahudumu kama mbunge. Wewe umefungua milango mingi sana, na hivi sasa Sheikh wangu wa mkoa, baada ya kumaliza hapa, nao msikiti mwingine Hombolo Makulu, na wenyewe walituletea maombi, na Mungu akinijalia pia tutaanza kazi katika msikiti wa Hombolo Makulu. Lakini nikitoka hapa pia kwa Sheikh Mkoma kule Kizota, tunalo jambo katika mtaa wa Mahungu. Lakini pia Sheikh Abubakari na jambo langu na jambo lako pia nalifahamu, ambaye tutalifanya pia kutoka hapa. Lakini pia kwa Sheikh Abdalla pale msikiti wa Majengo, ambako pia mimi ni mjumbe wa kamati ya ujenzi na ndiye tuliasisi kwa pamoja zoezi la kuchangia na ujenzi wa msikiti. Tumefika hatua nzuri. Nafikiri pia na wenyewe mwezi ujao na jambo la kulifanya pale kwao, na maeneo mengine mengi. Nimeona rafiki zangu hapa na majambi pia kote, nafikiri wote mpo hapa. Sheikh wangu wa mkoa, mimi nitaendelea kuyafanya haya sababu naamini kabisa ni kwamba ni jambo la kumpendeza Mungu. Na nitoe rai kwa ndugu zangu wote ambao tumekusanyika hapa siku ya leo. Mwenyezi Mungu nilichojifunza, ukifanya anafungua. Mimi mwanzoni nilitoa ahadi, sikujua nitafikaje nilipofika, lakini jambo la kumpendeza Mungu limekuja kwa wepesi mkubwa sana. Nilishangaa kabisa ya namna ambavyo nilifikia hatua hii mpaka hapa ambako nimefika. Lakini nilipata uwepesi mkubwa sana kwa sababu ni jambo la kumpendeza Mungu. Kwa nitoe rai kwa ndugu zangu wote, isije ikatafsirika mpaka uwe na kikubwa ndio uweze kufanya mambo ya kumpendeza Mungu. Hapana. Dhamira kwanza ituongoze, mengine yatafuata. Mwenyezi Mungu anajua, anamjua kila mmoja wetu aliyopo hapa. Dhamira ndio uwe jambo la kwanza la kutuongoza. Na mimi dhamira iliniongoza, nimefika hapa nilipofika, na leo na furaha kubwa kwa hatua hii ambayo tumeifikia. Sheikh wangu wa mkoa, kama nilivyosema, mimi kwenu ni Ahlul Bait.
Allahu Akbar.
Na kama unavyofahamu, ninao jina langu maarufu kabisa la Ayman, ndio jina langu. Shughuli hizi karibia basi huwa nabatizwa jina hilo. Lakini tu nafurahi kwamba kama ambavyo umekuwa ukinisaidia, nimeendelea kujifunza pia dini ya Kiislamu, kuelewa, kwa sababu Mwenyezi Mungu wetu ni mmoja. Kwa naendelea kujifunza sana kupitia kwako na viongozi wengine. Ila leo rafiki yangu kanishangaza, mkuu wa wilaya, rafiki yangu sana Alhaji Sheikh Mweri.
Leo bwana ameniacha mdomo wazi hapa, amepiga dua ya hatari kabisa. Angekuwa mshambuliaji tungemuita nani jamani?
Mayele
Mayele?
mwenda zake.
Sallu ala nabi. Basi kumbe angekuwa mshambuliaji angekuwa Mayele. Alhaji Sheikh Mayele, nakushukuru sana. La mwisho kabisa Sheikh, nimesikia risala, taarifa iliyosomwa, najua utakuja kuisemea, lakini nitaka tu nikudokezee machache, na mojawapo ni la kuongeza eneo ili pia kupata sehemu ya kujenga madrasa. Na Sheikh, mimi nilishawaahidi kile kipande kilichobaki hapo, Sheikh wangu wa mkoa shamwambia wenzangu uongozi wa msikiti na muuzaji yupo tayari, na bei tumeshakubaliana, mimi nitalipia
Takbir.
shilingi milioni 2 ya kumaliza malipo ya kiwanja. Kwa hiyo eneo letu la msikiti litatoka hapo mpaka mwisho kule tupate na eneo la madrasa.
Takbir.
Haya mengine yaliyosemwa kuhusu visima, ziko hatua ambazo tumeanza kuzichukua kama nilivyokuambia, ya wale rafiki zetu ambao tumekuwa tukishirikiana nao hasa Islamic Help. Basi na mimi nimelichukua, nitawasilisha kwa wenzetu ili kuweza kuwaomba kupata msaada huo. Lakini tu nimalizie kwa kusema nashukuru sana, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na sasa nichukue fursa hii kumkaribisha mkuu wetu wa wilaya Alhaji.